Kitu ambacho kinawafanya Dar es Salaam Young Africans wazidi kufanya vizuri, wazidi sana kuimarika ni pamoja na akili ambayo inaitumia katika uwanja. Of course, kile ambacho amekifanya kinaonyesha kabisa Yanga inazidi kuwa timu tishio Afrika. By the way, ikumbuke msimu uliopita, msimu 2022 2023, chini ya kocha Nasri Bin Nabi kutoka Tunisia ambaye sasa hivi anafundisha FAR Rabat, aliweza kukitrain kikosi cha Young Africans mpaka kuonekana kwamba ndio tishio mpaka kupelekea kufika katika hatua ya fainali upande wa kombe la shirikisho, ambapo USM Alger ndivyo ambavyo waliweza kuchukua kombe. Lakini pia kimsingi wangekomaa zaidi bila hujuma ambazo wamezifanya USM Alger, basi Young Africans mpaka sasa hivi wangeandika historia katika CAF kuchukua kombe lao la shirikisho katika ardhi ya pale ya Mwarabu nchini Algeria. By the way, ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli ambayo imetokea hapa. Niko hapa kukupa full package ya stories kubwa kweli kweli. Jamani, jana kama umeshuhudia mechi, of course mechi ilikuwa bure kweli kweli. Tumeshuhudia mwanzo mwenga, yani dakika 5 za kwanza, lakini pia dakika 5 za pili. Katika upande wa kuingia kwa mechi kuanzia saa 2 kuelekea saa 3, mageti yaliweza kuvunjwa, baadhi ya watu wakapelekwa hospitali, ambapo hii ni mara baada ya vurugu vurumai ya hapa na pale, kwa sababu watu walikuwa wamefit katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watu wametoka mikoani kwenda kuisapoti Dar es Salaam Young Africans kwa sababu wanacheza na timu ya Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Ni moja kati ya timu kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya mechi ambayo imetambulika kwa ukubwa wake. Dunia imefahamu, dunia Afrika ilisimama kwa muda kuhakikisha kwamba kutazama kipi ambacho kitajiri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jana tulitambua kabisa uwezo wa Young Africans ulikuwa upo katika hatua hii na hii. Nimeshuhudia mchezo ulivyokuwepo. Young Africans waliweza kumiliki mpira kwa muda mchache, lakini pia akili kubwa ya kocha Gamondi ni kuhakikisha kwamba lazima wanafanya mazuri, lakini pia lazima Masandawana atashushwa kiwango chake. Tuachane na propaganda za hapa na pale, tuje katika story ambayo imeniletea hapa. Jamani, kama tumeweza kushuhudia mechi dakika 5 za kwanza ambapo kimsingi ziliongezwa dakika pale. Tumeshuhudia mechi kile ambacho kimefanyika, Young Africans walivyomtesa Masandawana ama kutoka kule South Africa walivyotikiswa kiberiti na Young Africans, ambapo kimsingi waliweza kuwasha moto sana katika dakika 5 za kwanza. Tuliweza kufahamu kile ambacho kimefanyika. Sasa story kubwa iko hivi. Mara baada ya kutamatisha dakika 5 za kwanza, tukaelekea kipindi cha mapumziko. Bana, kuna baadhi ya viongozi kutoka Masandawana ambapo waliweza kupita katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hasa katika goli ambalo amesimama Djigui Diarra screen protector. Mara bana, jana tumeshuhudia kile ambacho kimefanyika. Masandawana ameonekana kwamba hakuweza kulenga lango kabisa la Young Africans. Imetafsiriwa kama kuna uchawi ambao umefanyika. So baadhi ya maafisa kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka kule South Africa wameweza kupita katika goli la Djigui Diarra, kipa ambacho kimewekwa na goli la Williams ambaye ni golikipa nambari 1 wa klabu ya Masandawana kutokea South Africa. Waweza kukagua kipi ambacho kimefanyika, pengine labda kuna ulozi uchawi ambao umewekwa, so story ikawa kubwa kweli kweli ambayo imehappen this time around mpaka kupelekea na mimi mwenyewe nilishuhudia mpaka kupelekea baadhi ya makamanda kutoka Young Africans kuingilia mchezo mpaka kutoana bwana. So ikawa ni habari ambayo ni nzito kweli kweli, pengine imekuwa imezua gumzo na pengine tafsiri kabisa Young Africans wanatumia uchawi au la, au pengine wenyewe mali za kishirikina, maana kwamba hawezi kulenga goli la Young Africans. Ndio maana akasema kwamba kuna uchawi umepatikana hapa. Sasa taarifa nzito kweli kweli ambayo imehappen this time around, na wakati wa mapumziko kitu gani kilikuwa kinaendelea kwenye pitch? Maana bana, watu gani waliingia uwanjani, walikuwa wanatafuta nini na kwa nini watolewe na walinzi maana bana. So habari kubwa kweli kweli ambayo imetokea sana na imechukuliwa be serious kweli kweli, kwa sababu hii ni habari ambayo tumeona kile ambacho kimefanyika na imetafsirika kama ni uchawi ambao umetumika kwa Yanga au kwa Mamelodi, si hatujui, au labda pengine walikuwa wanaweka uchawi pale chini mpaka kupelekea story imekuwa kubwa kweli kweli. Wengi wanatamani kufahamu pengine CAF wamezungumza kipi haswa. Ngoja kwanza tusome comments za wadau, pengine wanazungumza kipi haswa. Huyu anaitwa Rife_effect amesema huyu mmoja si ndio alikuwa anawaimbisha Mamelodi?
Mwingine anaitwa Chilsa amesema ni wakaguzi wa nyavu za magoli kutoka CAF walikuwa wanatizama majukumu yao kila siku. Mara bana Yusuf amesema wanaangalia bure, waganga wote wapo likizo sasa hivi mwezi mtukufu. Mara bana Yanga bana kwa ushirikina, komenti ya hao watu. Huyu anaitwa Felix amesema hawa dawa yao ni kwa madiba tu, uchawi haupandi ndege. Bana, uchawi haupandi ndege. Kwa kumalizia, official Jessica amesema Yanga mliambiwa mnacheza na majini hawakusikia. Bana akatuma emoji kama ya kucheka. Sasa comment zimekuwa nyingi sana kupitia story hiyo na imekuwa ni full package ya stories na ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wametamani kusikia pengine CAF kipi ambacho atazungumza kupitia kile ambacho kimefanyika na maafisa, ambapo wenyewe wametafsiri kama ni uchawi ambao umefanyika katika ardhi ya Benjamin William Mkapa mpaka kupelekea kutokupata matokeo. So ni habari ambayo ni nzito kweli kweli na imetokea na imechukuliwa be serious kweli kweli, kwa sababu tumeshuhudia mechi nyingi za NBC Premier League. Watu wamekuwa wakiamini uchawi, watu wamekuwa wakiamini kwamba golikipa akiwa na taulo wakiwa katika lango basi kuna uchawi, na kwamba uchawi kabisa umewekwa pale chini kwa ajili ya kuweza kutokufungwa au kuweza kuwafunga wapinzani. So ni taarifa kubwa kweli kweli ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu hata mwenyewe kimsingi kocha wa Mamelodi hajaamini kile ambacho kimetokea, hajaamini macho yake. Kwa nini ametoa sare na Young Africans? Kwa nini ametoa sare na Young Africans wakati kikosi chake ni kina uwezo mkubwa kweli kweli? Kuna baadhi ya watu ambao wamesajiliwa bilioni 6.8, sio mchezo kweli kweli, ni bajeti nzima ya Young Africans. So amna kama haelewi kabisa. Lakini pia kuna mchezaji mkubwa wa Young Africans aliyosajiliwa bei kali ni Stephane Azizki, milioni 657. Mwana bana, so mkanganyiko umekuwa mkubwa sana na umekuwa ukikosa kukosa majibu kabisa, kwa sababu ni taarifa kubwa kweli kweli. Pengine inakuwa ni full package ya stories na ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu story imezungumziwa kila kukicha. Pengine maafisa wanaamini kuna uchawi au pengine wenyewe wameenda kuweka uchawi. Tunasikilizia pengine kipi ambacho atazungumza CAF kupitia katika mitandao ya kijamii kuhusu swala hili. Mimi nimekusanua tu kupitia Rich Media kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani, kwa sababu ni sehemu pekee ya kujipatia habari za ukweli. Sasa kama shabiki yangu ama shabiki wa Young Africans ama shabiki wa Mamelodi Sundowns, acha comment yako chini. Pengine una mtazamo gani kile ambacho wamekifanya maafisa hao wa klabu ya Mamelodi Sundowns, ikitafsirika kwamba wanaamini labda uchawi upo ambao wameufanya Tanzania na wanafahamu kabisa ubora wa Tanzania umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Mimi naitwa Presenter Richie, endelea kusubscribe kwa wingi, endelea kusalia kupitia Rich Media kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100%.